Sasa nilitoka nyumbani jana, nikafika huko nikashuka Westland. Baadaye nikampigia simu nikamwambia Otieno, nimeshafika hapa, kuja unione. Nikaongea na yeye saa 10 hivi, akaniambia madhe, sasa sina gari, wewe kesho ukuje nyumbani kesho.
Ndio ilikuwa mara ya mwisho pale mama mzazi alipofunga safari kutoka Siaya kuja mjini kumwona mwanawe. Mwenda zake sawia na mashabiki wote wale, alikuwa anafuatilia matangazo ya mechi kati ya Ghana na Uruguay kwenye maeneo haya ya kustarehe. Ndio raha ikageuka na kuwa karaha.
It is Abreu.
Na huku timu ya taifa ya Ghana ikiwa na wingi wa majonzi kwa kupoteza dhidi ya Uruguay,
Into the semi-finals.
katika mtaa wa Githurai 45 taswira ilikuwa hiyo hiyo, huku Otieno ikidaiwa kudungwa kisu na shabiki mwenza.
Niliambiwa tu ati walikuwa wakipigana na mtu mwingine hapo, na kumbe huyo mtu alimpiga vibaya sana. Sasa vile walikuwa wakimpeleka hospitalini, kabla kufika hospitalini ndio akakufia njiani.
Na mimi nilisikia tu duru, nikasikia kuna mtu amedungwa kisu, lakini sijui story ingine, sijui ilianzia aje.
Na huku mama mzazi akisema kwamba aliokuwa nao marehemu alikuwa ni marafiki wake, kifo cha jana kimegubikwa na sintofahamu nyingi. Jamaa hao waliokuwa wanatizama mechi hiyo kutoka katika baa ya Exo Villa mtaa wa Githurai wamesemekana kuzozania kwa sababu ya ahadi waliokuwa wamewekeana.
Huyu bwana wetu anaitwa Oti alikuwa ana watch ball. Sasa ile masaa ya kushangilia walikutana na huyu msee wa Ethiopia akamdunga kisu. Unawezaje kukusherekea mkutano na mtu anakudunga kisu juu ya kusherekea? Unaona? Siwezi nikasema ni nini na ni nini ilifanyika. Saidi hapo.
Kifo hiki kinafuatia kifo cha shabiki wa Arsenal aliyejitia kitanzi baada ya timu yake kuduazwa.
Friday night. The Black
Kando na hayo, Wakenya wameeleza masikitiko yao kuhusiana na kushindwa kwa timu ya Ghana.
become the first ever to get to the last four.
Kama Mwafrika najisikia vibaya sana kwa sababu ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Sisi tungefika pale mbele na tuko kwetu, eh? Tungekuwa tunajivunia.
Kuja kwa kombe la dunia barani kulitarajiwa kuleta furaha barani, lakini sivyo mambo yalivyokuwa hapa jana, huku shabiki mmoja akipoteza maisha yake katika hali ya utata. Kifo chake bila shaka kimeacha maswali mengi pasi na majibu. Hassan Juma, KTN, Githurai.